Wanafunzi hao kwa sasa?
So kama sahi kwanza lazima ni tusaidie watazamaji kwanza. Mimi sahi nilikuwa na interest sana kujua Biblia imeandikwa aje.
Ndio.
So maneno haya, the few words that you have, they're around like 69. So the idea is like kushikilia, kusoma Biblia na kushikilia yote.
Ndio.
So hapo hivyo ilikuwa ni Biblia, mambo ya Biblia yote nilikuwa najaribu kushikilia kwenye kichwa. Now tukirudi likizo sahi.
Ndio.
Likizo kwangu, niko na wale, kuna wale wanafunzi tuko tunafanya nao kazi online.
Ndio.
Na pia katika social media zetu kuna wale pia tunawasaidia wanakiangalia YouTube video zetu, wanaangalia vile tunafundisha na wanasaidika hivyo.
Ndio.
Lakini mostly sahi mimi hufanya kazi na nafanya kazi online.
Ndio.
Kuna wale wanafunzi wame subscribe, tunafanya nao kazi kila siku. Yeah, hivyo ndo tunasoma nao.
Na nikiangalia umesema kwamba hivi sasa mmezingatia masomo ya dini. Labda kando na masomo ya dini, ni kipi kingine ambacho mnafanya ili kuwasaidia wanafunzi kuweza kushika yale ambayo wanafaa kujifunza?
Kwa mfano dini ni yangu peke yangu.
Ndio.
Nilikuwa na tamaa ili nishike vizuri, nilikuwa nimeelewa Biblia vizuri.
Labda wewe ni mchungaji?
Hapana, ni ile tu lazima nilikuwa nataka nielewe vizuri kabisa.
Umeshikilia neno.
Lakini sasa pia kuna mambo mengi kama kwa mfano nambari. Za kutumia nambari pia. So kuna vitu mingi, so kuna sema kuna nambari, kushikilia nambari, kuna pia kuna kwa mfano kusoma maneno kwa maneno, kwa mfano word by word.
Ndio.
Unaweza fundishwa kusema kwa mfano essay, kuandika essay, unaweza shika kila kitu word by word. Baada ya hapo kuna manambari vile unaweza shika namba mingi. Kwa mfano siku hizi watu wako na simu.
Ndio.
Unaweza uliza mtu simu yako ikipotea, okay, unaweza pata kwa email. But pia unaweza tumia namba kama hiyo ushike kila kitu, nambari zote kwenye simu.
Nambari zote kwenye simu.
Yeah.
Ni rahisi hivi?
Yeah, ni rahisi.
Kivipi?
Unaweza tumia method
Labda mfumo upi ambao unatumia, kwa sababu kuna mtazamaji pale nyumbani anashangaa. Labda uko na nambari za simu 2000 na zaidi, unaweza zishika vipi ili uweze kuzikumbuka?
Sasa nikwambia kitu moja.
Kwa sababu mara nyingi tunajua tu nambari ambazo unakumbuka ni za wale watu ambao wako karibu sana na wewe, mamako, mke wako, mme wako, unaona, na labda watoto wako, na labda yule ambaye mnazungumza naye mmoja kazini, mambo kama hayo. Lakini sasa hayo yote kwa pamoja, nambari zaidi ya 2000, vipi?
Sasa sisi tunatumia, sisi kwetu ni kama mchezo.
Ndio.
Sasa hii yetu ni mchezo sasa. Sasa kila siku tunajaribu kuangalia ni nini naweza shikilia. Kwa mfano, naweza sema leo nataka nijue tuko na kaunti ngapi Kenya. Tuko na nchi ngapi dunia nzima. Unajaribu kushika hiyo. Unasema tuko na nambari ngapi, tuko na watu wangapi kaunti moja. Unajaribu. So kwetu ni mchezo. Yeah. So kitu ya kwanza kuna kinaitwa system method, which bado unatumia hiyo kujua kila nambari unaipatia, unajaribu kuchukua nambari mingi, kila nambari iko na sentensi.
Ndio.
Unatengeneza kama sentensi refu. Unaona? Ukishatumia hiyo kama sentensi refu, baadaye sina kupatia kama story.
Ndio.
So baadaye utakuwa unafuata hiyo story tu, unajua namba yote vile ziko. Yeah.
Na labda haya mambo ambayo unatuambia yako wapi kwenye mitandao ya kijamii? Kwa sababu kuna mtazamaji anataka kujua huyu bingwa wenu wa wiki, hizi vitu ziko wapi kwenye mtandao?
Okay.
Labda aenda azipekue pekue na
Yeah, ukiangalia, wewe uangalie memory skills.
Ndio.
Sasa memory skills si usema ukirudi nyuma bado kule kabisa urudi Rome, ndio utapata mtu kama mtu anaitwa Simonides. Alikuwa anatumia the same skill kushikilia kwa mfano majina ya kila mtu kwa kijiji ama mji yote. Baada hapo tukakuwa na mtu anaitwa Cicero. Sasa tunasema, alafu baada hapo tukakuwa na mtu kama Thomas of Aquinas. Alikuwa anatumia sana mbinu zile kusoma na pia kujua mambo mengi. Sasa ukienda memory skills utapata tu kuna kadhaa kabisa. Alafu pia kuna ni kama mchezo. So pia kuna mchezo sahi.